Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh, yeah. Mambo yanazidi kwa moto pande hizi yeah, za East Africa na kati. E bwana, kinachotokea ama kilichotokea ni kuhusiana yale na mahusiano kati ya Harmonize na Wema Sepetu. Mahusiano yao bado hawajaamua kuyaweka wazi kihivyo, lakini by the way nafikiri tumepata kusikia Kajala hivi juzi kati ama this time kuanzia tangu jana na leo yupo nchini Burundi. Ya, kuna mambo fulani hivi ameenda kushughulikia masuala fulani hivi, unajua masuala ya kimpunga, ingawa by the way maana yake inasemekana kuwa yuko katika mahusiano fulani. Sasa kilichotokea ni kwamba Kajala ameamua kuandika barua fulani hivi na ujumbe fulani hivi mzito kwa Harmonize na pia akamtumia Wema Sepetu. Katika ujumbe huo Wema Sepetu alifunguka na alionyesha kuwa hakupendezwa na kile ambacho amekifanya Kajala. Kiukweli kwamba Wema na Sepetu na Kajala hawa walikuwa ni marafiki sana, lakini kwa hichi kilichotokea inaonekana kwamba kinaenda kupasua rafiki wao. Hii ni kwa sababu pengine ni ya wivu baby, labda Kajala bado anampenda Harmonize na Wema Sepetu naye anampenda Harmonize. So this time maana yake hii inakwenda kuwa game kubwa sana baina ya hawa marafiki wawili au manguli wawili wa masuala ya filamu Tanzania, na ni warembo sana wadada wote wawili. Sasa kwa Kajala na Wema Sepetu manake wanakwenda kuingia kwenye bifu kubwa sana, especially kuhusiana na huyu Harmonize, kwa sababu Harmonize ameweza kupita na Kajala this time now na pesa anapita na Wema Sepetu. Sasa Kajala ameandika barua ama ujumbe mzito sana ambao ameutuma kwa Wema Sepetu, na ujumbe huu ulikuwa ni hasa hasa wa kumuonya Wema Sepetu kwamba bwana, huyo mtu hana tabia nzuri, kwamba huyo mtu bwana hana roho nzuri kiukweli, so atakutumia at the end of the day atakuja kukuacha kama mimi alivyoniacha. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu, yeye hilo swala halikuwa kwake na umuhimu, kwa sababu yeye ameeleza hisia zake kwamba hajafurahishwa na masuala hayo, kwa sababu kama Kajala alisha kuachana na Harmonize, basi yeye alishaachana naye na muda wake ulipita. So this time yeye yupo na Wema Sepetu ama Harmonize yupo na Wema Sepetu. Kwa hiyo angalia mahusiano mengine aliyokuwa nayo huko Kajala. Haya mahusiano yake yeye ya Wema Sepetu na Harmonize hayamhusu kwa sasa. Hii ndio habari iliyokuwepo, na kwa Harmonize bado hajajibu barua hizi ambayo ametupiwa na Kajala, ambayo inaonekana ni namna fulani vya masengenyo fulani vya kumsema fulani ama kumtukana fulani, lakini ndani yake inaonekana kuna wivu fulani hivi. Umeona? Hii inamaanisha inawezekana kuwa Kajala bado akawa anampenda nani mzima, mtu mzima mzee babi nani, umeona Harmonize. Sasa ukweli ndio huo bwana, hii ndio taarifa tulipata, so tuendelee kusikiliza, pengine mambo mengine yatazidi kuchomoka na kuinuka hapa katikati.